Tumekuja na call center. Call center ambayo kwa namna moja au nyingine mwananchi anaweza akapiga simu akiwa mbali. Na huu ni mwanzo, maboresho yanaendelea, na ndizo 4R za Mheshimiwa Rais ametuelekeza twende kwenye reform, twende kwenye rebuilding, resilience na reconciliation. Kwa hiyo tupo katika reforms za mfumo wa kisheria. Kwa hiyo tuseme tu kama Wizara ya Katiba na Sheria, milango iko wazi, tunawakaribisha Watanzania tuwasiliane, wapate msaada wa kisheria bure kupitia Wizara yetu ya Katiba na Sheria. Tunatoa msaada unaitwa Mama Samia, msaada wa kisheria, Mama Samia Legal Aid. Kwa hiyo na namba ya simu ni 0262 160 360. Kuna baadhi ya maeneo tuna wanasheria vishoka na tumesharekebisha sheria za Bunge. Mtu yeyote mwenye kutoa ushauri ambao sio wa kitaalamu wa kudanganya, wale vishoka, sheria inakataza, na tumesema kwamba watachukuliwa hatua kali kwa wale ambao ni vishoka. Tumeona kwenye nchi za jirani kuna jamaa alikuwa kishoka, anaenda mahakamani na kesi zinaenda tu, kumbe ni kishoka, hana vibali, hana nini. Lakini wakati umefika kutumia wataalamu wabobezi wa masuala ya kisheria. Kwa hiyo tunawapongeza sana, well done. Kampeni hii kwanza imesaidia sana, na tulipofika eneo la Kilosa, Profesa Kabudi ametuambia kabisa vizuri twende. Kuna maeneo kuna issue za wakulima na wafugaji. Maeneo haya tunahitaji tuweke kipaumbele cha msaada wa kisheria, lakini pia tuwakutanishe. Sasa hivi tumekuja na kampeni tutunzane, wakulima wawatunze wafugaji, wafugaji wawatunze wakulima. Huko nyuma kulikuwa na sintofahamu kati ya wakulima na wafugaji, kuingiliana. Mfugaji amepeleka ng'ombe kwa mkulima, mkulima ng'ombe zake zimeliwa, anachukua mapanga anaenda kukata zile ng'ombe. Kwa hiyo tumesema tunakuja na kamati za pamoja, tutunzane. Serikali elekezo kuona namna gani tunahakikisha migogoro kati ya wakulima wafugaji haipo, na migogoro mingine ya kijamii na yenyewe lazima tuweke breki sasa, kwa sababu tunao wanasheria katika halmashauri zetu, tunao paraligo wanaotoa huduma, na ndio maana tumesema tunakuja na directory ambayo itaonyesha katika kila mkoa kila nani anatoa huduma ipi. Directory hii itatusaidia Watanzania mahali popote akitaka huduma anaona pale ni nani anatoa huduma katika eneo husika, katika kijiji, katika kata. Lazima kuna watu tunataka tutambuane ambao wanatoa huduma ya kisheria bure. Kwa hiyo maboresho yanaendelea, tunaendelea kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.